Mwenyekiti wa Baraza la Wazee la Embu na Mbeere Andrew Ireri amesema kuwa Waziri wa Ardhi Charity Ngilu anapaswa kuharakisha kuwachunguza wasajili wa ardhi katika maeneo ya Embu na Mbeere wanaoshukiwa kuhusika na visa vya ufisadi na unyakuzi wa ardhi na kutoa hati bandia. Akizungumza na wanahabari huko Embu, Ireri amewashtumu wasajili wa ardhi kwa kushirikiana na baadhi ya watu katika unyakuzi wa ardhi ya wakazi wa kaunti ndogo ya Embu na Mbeere.
Tunapea Land Registrar siku 30 arekebishe hiyo title deed irudi kwa namba ile ile ilikuwa, kwa maana ni makosa kubwa amefanya ya kutoa title deed fake. Hiyo ingine makosa ni kukubali kuandikisha na kuingisha power of attorney kwenye shamba ile ilikuwa original, na mwenye shamba akienda kutumia ama kugawa ikawa hakuna mambo yoyote.
Ireri ameongeza kuwa Ngilu anafaa kufunga masjala ya ardhi kwa mwezi ili kuwezesha uchunguzi na kubadilisha kwa stakabadhi za ardhi jinsi alivyofanya katika masjala ya Nairobi na Thika ili kupata suluhu la kudumu.
Kwa hivyo Cabinet Secretary Charity Ngilu tunamuomba hizo ofisi mbili zile ziko hapa Embu County zifanyiwe marekebisho kubwa sana na mashamba ya wenyewe iwarudie kama vile ilikuwa.
Ireri pia amemkashifu msajili wa ardhi eneo la Embu kwa kushirikiana na baadhi ya watu maarufu katika kubadilisha majina ya wakazi wanaofaa kunufaika na ekari 55,000 za ardhi ya Mwea katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini.
Ile ingine ofisi iko mbele huku Siakago iangaliwe, kuna majina ilikuwa inaondoa kwa orodha hiyo ofisi, na malalamiko tumepata na namba ya mashamba hayo tumeweka kwa hii.
Mwenyekiti huyo sasa anamtaka mbunge wa Mbeere Kusini Mutava Musyimi kutohusika katika uamuzi wa ardhi ya Mwea na kuacha swala hilo kwa baraza la wazee na kaunti kulitatua. Nikiripotia Machweo ya KTS, niite Oduya Elina.